Ikiwa umewahi kutembea jiji la Vatican, utakuwa umekutana au kuwaona walinzi wa kitofauti sana wakiwa wamevaa mavazi yao tofauti na nguo za kijeshi au polisi. Ukweli ni kwamba wao ni jeshi la hali ya juu linaloundwa na wanajeshi waliobobea wa Kiswiss. Na usiruhusu mikuki yao ikuchome na kuwaona kama wamebeba silaha za zama za kale. Kwa mikuki yao, walinzi hawa wanaweza kukukata vipande vipande. Ikiwa hiyo haifanyi kazi, wana mojawapo ya makusanyo bora zaidi ya silaha ili kumaliza kazi. Wakati wa zama za kati, Middle Ages, mamluki ama mercenaries kutoka Uswizi walisakwa sana na majeshi ya kigeni, Spain, Ufaransa na Italy yenyewe, kutokana na taaluma yao ya hali ya juu ya mbinu za kijeshi na uwezo wao uliothibitishwa kwenye uwanja wa vita. Swiss mercenaries walianza kuitumikia Vatican hasa kwa lengo la ulinzi wa Papa mwishoni mwa karne ya 14 na 15. Walinzi hawa ambao hutambulika kwa jina lao kama Swiss Guards ni moja ya walinzi wa zamani zaidi. Agizo la kuwatumia mercenaries hawa awali lilianza kukomaa kama muungano rahisi na makubaliano kati ya Uswisi na Papa Sixtus wa IV, Papa anayehusika na kuunda kanisa la Sistine Chapel na jumba la kumbukumbu za Vatican. Mamluki hawa ambao waliheshimiwa kwa ushujaa wao walitumiwa pia na mapapa wawili waliofuata. Ilikuwa ni jadi sasa kuwaweka walinzi hawa katika lengo kubwa la kuchukua nafasi na jukumu muhimu la ulinzi wa Papa, hasa katika wakati wa vita vya Italia, the Italian War, ambavyo ni vita vilivyopiganwa mwaka 1494 hadi 1559. Hii ilikuwa ni mfululizo wa vita kali na ya umwagaji damu kwa lengo la udhibiti wa Italia. Ilipiganwa kwa kiasi kikubwa na Ufaransa na Hispania, lakini ikihusisha sehemu kubwa ya Ulaya. Lakini kabla ya hapo ilikuwa ni tarehe 22 Januari mwaka 1506 ambapo amri ya kuwatumia rasmi mercenaries hawa kama walinzi ilianzishwa rasmi chini ya Papa Julius wa pili, mpwa wa Papa Sixtus wa IV. Na kikosi cha kwanza cha askari 150 walifika Roma tarehe 22 Januari mwaka huo 1506. Ingawa agizo hilo limeshuhudiwa kupanda na kushuka kwa miaka mingi, likiachwa na kuanzishwa tena mara kadhaa, lakini uwepo wao ni thabiti, na tangu karne ya 16 na kuendelea, jukumu lao limezidi kuimarishwa na papa hadi papa, huku sare zao za rangi rangi zikiwa ni za kudumu katika jiji la Vatican, ikimaanisha kwamba uwepo wao wa kitamaduni ni nyeti hasa katika jukumu la ulinzi wa papa. Hii ni Chills and Thrills. Una hamu ya kujua mengi kuhusu walinzi hawa wenye sare za kuvutia tofauti kabisa na zile za jeshi au polisi? Usiwadharau walivyo na usijaribu kufanya tukio baya mbele yao, kwani kwa asilimia kubwa unaweza kuumia au pengine hata kupoteza maisha. Kaa nasi usitoe sikio lako. Mimi naitwa Frederick Bundala, mwandishi wa makala hii ni Frank Lachman. Kaa nasi usitoe sikio lako ili upate kuwajua vizuri walinzi hawa ambao wameteka vichwa vya habari kwa karne nyingi. Wakiwa na kofia zao za helmet zenye manyoya, kola zilizosukwa sukwa na sare za rangi za mikono iliyoinuliwa, walinzi wa Uswisi wa Vatican mara nyingi huwavutia wageni na wadadisi kuhusu enzi za kati. Licha ya mwonekano wao wa kuvutia na utayari wao wa kukubali kupiga picha na wageni, walinzi hao wana kusudi zito na hawako tu kuwaburudisha watu. Kusudi lao ni moja tu, nalo ni kulinda maeneo yazungukao jumba la Papa, na katika jukumu lao zito zaidi ni kumlinda Papa. Walinzi hawa wanatumika kama wasindikizaji binafsi kwa Papa, ikiwa ni pamoja na kusimamia safari zake za kitume, na pia wanatumika kama walinzi wa jiji la Vatican na jumba la kipapa la Castel Gandolfo. Swiss Guards wakati mwingine hujulikana kama polisi wa jiji la Vatican. Majukumu yao yanatanuka kwa upana, isipokuwa katika eneo la St. Peter's Square, ambako eneo hili lipo chini ya mamlaka ya polisi nchini Italia. Kuwa Swiss Guard si rahisi kama ufikiriavyo. Kwa kuanzia, lazima uwe Mswiss mwanamume, Mkatoliki usiye na mke na mwenye umri kuanzia miaka 19 hadi miaka 30.
na si zaidi ya hapo, na angalau futi 5.9 ambayo ni mita 1.74 kwa urefu. Walinzi hawa lazima wapitie mafunzo ya kijeshi ya jeshi la Uswizi na kujitolea kumtumikia kwa angalau miaka 2 au zaidi. Wanaweza kuoa baada ya miaka 5 ya utumishi, na kwa wale ambao wataoa watatakiwa kujitoa kwa miaka mingine 3 zaidi kwa ajili ya ulinzi wa Papa. Licha ya kupata mafunzo makali ya kijeshi, walinzi hawa hupitia vipimo vikali vya kisaikolojia ili kuhakikisha kuwa wana uwezo wa kiakili wa kuzoea maisha kama walinzi wa Papa, maisha ambayo ni ya kujitolea kwa hatari yoyote. Wengi hufeli wakati huo, na wengi huajiriwa kwa miezi michache kisha kukimbia punde tu wanapogundua kuwa kazi hiyo sio yao kabisa, kana kwamba wameingia mlango usio sahihi. Kiapo chao ni kufa kwa ajili ya Papa, na ndio maana wamepewa jina la utani na kujulikana kama JESHI LA MAUTI. Walinzi hawa wapo radhi kwa asilimia zote kujitolea maisha yao bila kufikiria mara mbili mbili. Lengo kuu ni usalama wa Papa, hata kama inamaanisha wote kufa kwa mkupuo. Sherehe ya kuapishwa kwa walinzi wapya hufanyika kila mwaka Mei 6, na siku hii ni rasmi kwa ajili ya kukumbuka siku ambayo walinzi wote Swiss Guards 147 walikufa wakati wakipambana kumlinda Papa Clement wa 7 wakati wa tukio la kihistoria ambalo hukumbukwa na kuitwa Sack of Rome, tukio lililotokea mwaka 1527 likihusisha majeshi ya milki ya Kirumi yakiungana na mfalme wa Hispania Charles wa V, ambapo jeshi hili lilivamia jiji la Roma, Italia na kuliteka, hivyo kumfanya Papa Clement wa 7 kukimbia uhamishoni. Walinzi wote wa Papa Clement wa 7 walikufa siku hiyo. Kwa nini kiapo hufanyika katika siku hii? Jibu ni rahisi. Walinzi hawa hufanya viapo vyao wakijua kwamba kazi walioichagua si rahisi, na endapo lolote litatokea, basi wawe tayari kutoa maisha yao kwa ajili ya usalama wa Papa kama wenzao 147 walivyofanya. Tukio hili la kujitoa kufa kwa ajili ya Papa lilitaka kujirudia wakati wa vita vya pili vya dunia, wakati walinzi hao walipochukua nafasi za ulinzi wakati majeshi ya Ujerumani yalipoingia Roma. Adolf Hitler, hata hivyo, alichagua kutoishambulia Vatican na aliiacha kama ilivyo bila kuigusa kabisa. Walinzi hao walisifiwa kwa ushujaa wao wa kuwa tayari kufa kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa Papa. Mwaka 1981, Swiss Guards walisaidia kumlinda Papa John Paul wa pili wakati wa jaribio la mauaji katika uwanja wa St. Peters. Mlinzi mmojawapo aliyevalia kiraia ambaye aliwahi kuwa na kutoa msaada kwa Papa akawa shujaa na alipandishwa cheo na kuwa kamanda wa Swiss Guards mwaka 1998. Hata hivyo, saa chache baada ya kupandishwa cheo, yeye na mke wake walipigwa risasi na kuuawa na mlinzi wa cheo cha chini ambaye hakuridhika. Kisha mlinzi huyu naye akajiua mwenyewe kwa kujipiga risasi. Haya yalikuwa mauaji ya kwanza yanayojulikana kutokea katika jiji la Vatican tangu katikati ya karne ya 19. Walinzi hawa hufanya kazi kwa zamu ya saa 6, wakati mwingine 12 kwa siku zenye shughuli nyingi. Wanapokea takriban dola 1300, takriban shilingi milioni 3.4 kwa mwezi na kupata marupurupu ya kutosha. Wakati wa mapumziko wapo huru kutembea tembea katika jiji la Vatican. Wanaishi pamoja katika mabweni ya pamoja. Mwaka 2022 mipango ilitangazwa kujenga upya makazi ya walinzi hao huko Vatican yenye vyumba vya mtu mmoja na bafu za kibinafsi, na kusababisha uvumi kwenye vyombo vya habari kwamba Papa Francis au Papa wa baadaye anaweza kuamua kuruhusu wanawake kujiunga na jeshi la walinzi hawa ambao wana jukumu kubwa la kumlinda Papa. Wakiongozwa na Kamanda Christoph Graf, walinzi hawa kwa sasa wanajumuisha wanajeshi 135. Kama mambo mengi yanayohusiana na Vatican, jeshi la Papa ni la kushangaza. Inashangaza jinsi jeshi hilo limeweka mizizi yake ya kitamaduni hai wakati bado linajiandaa kwa vitisho vilivyopo karne ya leo. Na ni mizizi hiyo ya kitamaduni inayowakumbusha kwamba kazi yao inaweza kugeuka kuwa moja ya kujitolea maisha yao kwa muda usiotarajika. Ukweli huo unaweza kuwa muhimu zaidi kwa nyakati za sasa zenye ugaidi na vita visivyo vya kutarajiwa kuliko karibu miaka 500 iliyopita, wakati walinzi hawa walisimama kishujaa kwa muda wa kutosha kuona kwamba mapapa wote wamepata muda wa kutosha wa kukimbiza maisha yao yaliyokuwa hatarini.
Ushujaa, kujitoa ama kuwa tayari kufa kwa usalama wa Papa ni kauli mbiu kuu. Licha ya kuonekana na mikuki mirefu, walinzi hawa wana silaha za kisasa ikiwa ni pamoja na bastola za Glock na bunduki ndogo ndogo za Heckler and Koch na Beretta. Usithubutu kuwapima. Una mtazamo gani kuhusiana na Chills and Thrills? Hadi wakati mwingine, kwa heri. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.